Unasikiliza Kurunzi ya Anwari Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi kupitia vinywa vyao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha Kurunzi ya Anwar Mvungi, wajue mashekhe wa kisalafi kupitia vinywa vyao. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika himidi zote zinarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuvuka salama salamini. Na leo tuko Zanzibar katika kipindi chetu cha mukabala interview na mashehe zetu wa kisalafi, na wallahi alhamdulillah tuna furaha kubwa sana kukutana na shehe wetu Abu Umi Muhsin Sheikh Chichi hapa Zanzibar. Tumemtembelea leo kwa ajili ya kipindi chetu. Leo ndo tutakuwa naye katika kipindi hichi cha mukabala. Naam Sheikh Chichi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, kwema?
Kwema,
Unaendeleaje Sheikh wangu?
nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Naam Sheikh, tunashukuru sana kwa ukaribisho wako huo kukutana na wewe siku hii ya leo. Hakika tumefurahi sana kukutana na wewe Sheikh wetu baada ya kuja kipindi kile tukawa tumeshughulishwa tukakosa muda kukuona, tukasema tutarudi kwa ajili ya kuendelea na jambo lako. Naam Sheikh, majina yako kamili na kunia yako?
Majina yangu kamili, jina langu ni Abdul Hafidh Abedi Fereji, kunia yangu ni Abu Ummi Muhsin. Alafu kwa maarufu pia najulikana kwa Sheikh Chichi. Sheikh Chichi.
Naam.
Sijulikani kwa jina lingine, ili jina la Abdul Hafidh sijulikani hasa, bali najulikana kwa Chichi. Hilo ndio jina ambalo kwamba nilikuwa najulikana zaidi. Naam,
Alhamdulillah. Naam Sheikh, mimi leo nitatumia Sheikh Chichi mara nyingi sana, nitapenda kutumia Sheikh Chichi. Unaniruhusu?
ndio hilo ndo umaarufu wangu na ndio nilipenda.
Asante. Naam Sheikh Chichi, sehemu ulipozaliwa, umri wako na ulipokulia pia.
Mimi nimezaliwa Chake Chake Pemba,
Naam.
lakini nimekwenda kuzaliwa tu, kisha baadaye nikarudi mtaa huu ambao kwamba wa Miembeni niliyokuwepo, na mpaka leo ndio nipo hapa hapa, na nimekulia katika mtaa huu, sijakulia katika mtaa mwingine wote ule.
Naam.
Na umri wangu ni miaka 56. Nimezaliwa mwaka 1967 mwezi wa 10, ilikuwa ni tarehe 27 pia ya mwezi huo wa 10 1967.
Naam.
Ni sasa na hijiria ni kiasi cha miaka, ni kiasi miaka ulikuwa ni mwaka 388 hijiria. Hapo ndio nilipozaliwa na nilipokulia. Naam.
Alhamdulillah. Kwa hiyo Pemba unaenda ukazaliwa tu ukarejeshwa huku, ukakulia kote hapa hapa tulipo leo, hapa pande umekulia mpaka leo.
Hapa hapa na wazee wangu na watu wangu wote.
Alhamdulillah.
Mzee wangu kazaliwa hapa hapa, nyumba hiyo hapo nyuma hapo.
Alhamdulillah. Naam Sheikh Chichi, safari yako ya kielimu, hapa tunazungumzia elimu ya kisheria, lakini kama kuna elimu ya sekula pia ulipitia, ukitaja haina tabu, lakini au hapa ni elimu yako ya kisheria.
Naam. Mimi sijapata kusafiri nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kusoma elimu ya kisekula wala elimu ya kisheria, bali nimesoma elimu ya sekula hapa hapa mpaka darasa la 12.
Naam.
Kisha baadaye nikatakiwa niendelee, lakini tena sikuendelea tena, nikaanza kusoma kwa mashehe wale waliokuwepo hapa toka niko mdogo. Kwa siku hizi tulikuwa bado hatujafahamu, tulikuwa tunasoma kwa mashehe. Kwa mfano, nimesoma kwa Sheikh Amertaju, mmoja katika mashehe wa nchi hii, walikuwa si katika mashehe wa kisalafi, lakini nimesoma kwa yeye na kwa wanafunzi wake. Alafu baadaye nikasoma kwa Amertaju mdogo mambo ya lugha pale, na yeye ni katika watu ambao kwamba katika zama hizo hapa ndo walikuwa wanaongoza kwa mambo hayo ya lugha. Baba yangu alinitaka niende kule nikasome, niko mdogo bado sitafahamu, nikanasoma na nikanajiendeleza kusoma. Kisha baadaye katika miaka ya 80 mwanzo mwanzo nikasoma kwa Sheikh Nasr Abdallah Bachu, nikawa kila kitu nasoma kwa Sheikh Nasr Abdallah Bachu. Baada ya hapo na baada ya kufahamu wale mashekhe, kanaendelea kusoma mambo ya lugha, kakwenda kusoma alfajiri kwa wao, tunakwenda kusoma mchana kwa Sheikh Nasr, ndo tunakwenda kila wakati nyumbani kwake, mimi na yeye tu watu wawili.
Kaniwekea muda wakati wa usiku, wakati mwingine wakati wa asubuhi na wakati wa jumla jamala, toka nyumbani kwake mpaka misikitini, lakini sio zile darasa za jumla jamala, bali za watu maalum ambao kwamba walikuwa wamewasomesha. Nimeamiliana na Sheikh Nasr Abdullah Bachu kwa miaka ambayo kwamba isiyopungua 27, na ndio nimesoma kwake yeye. Tena baadaye, baada ya hapo ikawa kama wanatokezea wanakuja walimu kama vile kutoka Sudani, wanatoka Saudi Arabia, mbalimbali wale, na kwenda kujiunga katika darasa zao za kwenda kusoma soma katika yale mambo ambayo kwamba yalikuwa kuongeza elimu. Lakini zaidi na zaidi ni kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu ambaye yeye mwenyewe kasoma kwa mwanafunzi wa maarufu huyo anaitwa, ambaye baadaye alimalizikia Kenya, Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Sheikh Nasr Abdullah Bachu kasoma kwa shekhe ambaye kwamba alikuwa kasoma kwa Sheikh Abdullah Saleh Farsi. Alafu pia nikasoma kwa wanafunzi ambao kwamba wanatoka kwa Abdullah Saleh Farsi. Kwa mfano kwa Sheikh Wesu, yuko Sheikh na wanafunzi wake yeye, yuko mwanafunzi wake ambaye sasa hivi kishafariki, anaitwa Mwalimu Muhammadi, Mwalimu Ahmada. Kwake pia nilisoma sana katika vitabu mbalimbali, lakini zaidi hasa miaka yangu na kusoma sana kwangu ni kwa Sheikh Nasr Abdullah Bachu. Na yeye ndiye alikuwa amenichagua kama nikia katika hatua za Ijumaa, na yeye ndiye ambaye kwamba alikuwa amenichagua kama nianze kusomesha. Na yeye Sheikh Nasr alikuwa akinipa nasaha nyingi kwelikweli katika maisha yangu yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu.
Amin.
Pamoja na hao wengine waliokuwa wametusaidia katika mambo mbalimbali, hasa katika mambo ya lugha au katika kama Sheikh Amertaju, kama Sheikh Amertaju mdogo ambaye alisoma Madina, lakini hakuafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata sunna. Hivyo na kwa kushiriki katika semina mbalimbali kama Dar es Salaam za kuja semina, kuja masheikh kutoka Saudi Arabia, ndio sisi tulikuwa tunaalikwa, na katika sehemu nyingine kama hizo. Kwa ufupi ni huyo Sheikh Nasr Abdallah Bachu ndiye ambaye kwamba nimechukua sehemu kubwa kwake yeye, na ndio sababu naweza kusema kama kila kitu Allah akakiwekea sababu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni Sheikh Nasr Abdallah Bachu, Allah amrehemu.
Amin.
Na mimi ndo nahesabika ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Nasr Abdallah Bachu, na ndio maana hata walipokuja mashekhi kutoka sehemu mbalimbali wakija hapa, Sheikh Nasr alikuwa toka katika uzima wake na mpaka katika kipindi cha kwa ugonjwa wake kabla hajafa, alikuwa katika watu wa mwanzo kabisa alikuwa anawataja kwamba inabidi wawepo wamsikilize kama iko sawa au iko sawa. Kwa alikuwa kidogo mtu iko mkakamavu mkakamavu kidogo sauti yake, chishi awepo. Hata kina Abul Fadhil alipokuja mara ya kwanza hapa mwaka 1900 mwaka 2007, yeye pia akawapokea vizuri, na pia akatoa sharti kama sisi tuwepo pale, kama mimi niwepo, kama Abu Yahya awepo, kama Abu Arkam, sema yeye sana alikuwepo Australia, alikuwepo Uingereza, na yeye awepo, kama vile Abrahmani aweso, Abu Ahmadi awepo, ili tupate kwa pamoja nao, tupate kuwasikiliza, je, wanakuja na kitu gani, ili afu sisi tupeleke habari kipindi kile yeye anaumwa, kile ambacho kwamba alichokuwa amekuja nacho. Lakini nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, walichokuwa akija nacho ilikuwa tayari sisi hatujaja kianza kukilingania moja kwa moja, bali tayari tushaanza kukielewa kupitia kwa wanafunzi wetu mbalimbali walikuwa wakienda kusoma Saudi Arabia, ambao tumewasomesha sisi, ambao wamesoma na kina Abul Fadhili huko kufika, kama mfano Abrahmani, naye mwanafunzi wangu mmoja aitwa Abrahmani, naye Masudihani na wengineo, walikuwa wakirudi wananiletea vitabu, mimi nasoma, wananiletea audio mbalimbali, wananiletea habari mbalimbali. Allah akatujalia, akatupendelea, tukaanza kuikubali dawa tu salafia moja kwa moja. Zamani tulikuwa tuko katika ile sunna ambayo kama ilikuwa ikilinganiwa na Sheikh Nasr al-Bachu toka zamani, ambayo na sasa sehemu kubwa ilikuwa ndani yake na Uansari wa Ansari. Lakini ilivyokuja dawa salafia, kwa sababu lengo letu ni sunna, kwa hivyo moja kwa moja tukaendelea mbele, hatukusita. Kama mimi sikusita hata dakika moja, kwa sababu nimeanza kuielewa kupita kwa wale wanafunzi wangu walikuwa Saudi Arabia wanasoma, kama kina Abrahmani, kina Masudihani, wao walikuwa wakiniletea vitabu na mimi nasoma vitabu, na mimi mwenyewe navisoma vitabu vya kina Ibn Uthaymeen rahimahullah ambavyo kama nilivyokuwa ninavyo mbalimbali, na ninaelewa, na nikaanza kuwa mimi niko tofauti Na wanafunzi pamoja na Sheikh Nasr Abdullah Bachu katika baadhi ya mambo, kwa sababu nilikuwa nazungumza baadhi ya mambo na nalingania baadhi ya mambo, japo ni mdogo na ni mwanafunzi wake. Hata yeye kidogo Sheikh Nasr kidogo akawa kama kidogo anaona mbona nakwenda kinyume, mpaka Sheikh Nasr Allah akielewa haki na pale pale naye akaikubali, wala hakupinga kitu. Akanashirikiana naye katika vikao mbalimbali vya dawa salafia Sheikh Nasr Al-Bachu. Kwa mfano chuoni kwangu hapo nilikuwa sana tunatumia wakati hatuna nguvu Unguja, Faruki pale ndio ilikuwa sasa hivi ni kituo cha Salafi, lakini ilikuwa bado, na mimi ndio nilikuwa msomeshaji mkuu pale katika kipindi hicho. Ilikuwa una Ansari dawa, na mimi napambana nao wale kabla miaka elfu, kiasi cha miaka 2000 mwanzo 2000 sasa inaanza 2000 napambana nao mie pale mpaka tena ndio nikawapata wake na Asnum Abu Muhammad huyu, nikampata Abu Umairi, nikampata Abu Lukmani na wengi wengineo ambao baadaye nitakuja kuwataja huko, ambao wamepita katika darasa zangu hizo. Na kusoma kwangu hasa ni kwa Sheikh Nasoro Abdallah Bachu. Katika wakati mwingi kwake, kwa siku inawezekana mara mbili mara tatu ananipangia nini nakwenda. Naam.
Alhamdulillah, shukrani sana shehe wangu Sheikh Chichi kwa historia hiyo fupi yenye kueleweka. Na jambo la kukupongeza ni kwamba umekaa kwa shehe miaka 27. Yaani ni umri wa mtoto kasoma primary, kasoma sekondari, kasoma A level, kaenda na chuo na ameanza kufanya kazi. Huo ni muda ambao unasoma tu elimu kwa Sheikh Nasoro Bachu. Kwa hiyo ni kitu cha kukishukuru sana, kukupongeza shehe wangu. Ala kuhifadhi Sheikh Chichi.
Kwa sote.
Naam Sheikh Chichi.